Asante sana, asante sana. Mimi napenda kuwaeleza tu kwamba mimi nahudhuria mkutano huu kwa niaba ya msajili wa vyama vya siasa Mheshimiwa Jaji Francis Mutungi. Na kawaida ofisi ya msajili wa vyama vya siasa hualikwa katika mikutano yote ya vyama vya siasa mikuu ambao huwa wanafanya. Tunahudhuria vyama vyote, sio CUF tu. Na kwa mujibu wa marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa yaliyofanyika tarehe 29 pale bungeni Januari mwaka huu, sasa imekuwa ni wajibu wetu kuhudhuria ile mikutano, sio watu walika, hata wasipotualika tunakwenda. Kwa hiyo sisi tumekuja hapa kutekeleza wajibu wetu, kuangalia mkutano mkuu wa CUF jinsi unavyoendeshwa, kama unaendeshwa kwa mujibu wa katiba na kanuni zao. Wao walituletea barua kwamba wanataka kufanya mkutano mkuu, na sisi tukaangalia katiba yao, tukaona kwamba kwa mujibu wa katiba yao wana hayo mandate, yani wana mamlaka haya kuitisha mkutano mkuu, na wameitisha kwa mujibu wa taratibu zao. Kwa hiyo tukahudhuria. Kwa hiyo tuko hapa kutekeleza wajibu wetu na washukuru sana.
Mheshimiwa Samani, tunajua kuna zuio, tumepata taarifa kuna zuio la mahakama upande wa Maalim Seif wa
Umeliona zuio hilo?
Yaani tunaambiwa sasa. Je, ofisi yako inajua hilo zuio?
Sisi tumehudhuria mkutano huu, hatujaona zuio la mahakama, hatujaletewa ofisini kwetu, na tunachojua CUF, viongozi wa CUF, chama cha CUF wako hapa. Sasa hatumjui hilo zuio na umuongelea huyo uliyemtaja jina, sijui kama ni CUF, sijui ni nani, hatujui, ila sisi tunajua viongozi wa CUF wa kitaifa wanaotambulikwa na msajili wa vyama vya siasa wameitisha mkutano kwa mujibu wa katiba ya CUF na wako hapa, hatujaona hilo zuio.
Kwa hiyo upande ule mwingine ambao unasema nimeutaja.
Chama hakina upande, chama kina viongozi wa vyama vya wa chama.
Asante. Labda mimi nikuongezee tu moja bwana, kwa kuwa unazungumza naye mweleze maalim ile mialiko yangu kwamba aje kuripoti hapa Buguruni nimpangie kazi. Akisha kuja hapa nitampangia kazi na atajua lipi la kufanya. Sawa, mpe taarifa hiyo. Asante, asante.